Hatua ya kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa leo imechukua sura mpya, na hii ni baada ya majina ya wagombea watakaowania nafasi za uongozi katika uchaguzi huo kurejeshwa siku ya hii leo na wasimamizi wa uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Katika mkoa wa Mwanza nimezungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Bwana Omar Mtua, na zaidi kutoka kwake nimetaka kupata taarifa juu ya ni kwa namna gani wagombea wa Chama cha Mapinduzi wamepenya katika mchakato wa uteuzi kuelekea katika uchaguzi huo muhimu wa serikali za mitaa. Na katika mahojiano kwanza nimetaka kujua kutoka kwake kwa upande wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza hali ikoje?
Kwanza, chama hichi ni kikomavu, chama chenye uzoefu wa chaguzi, na huo ni uchaguzi ambao kwa 100% Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza walioomba nafasi za ujumbe wote, tunashukuru tume, wamekidhi vigezo, wameteuliwa. Walioomba wenyekiti wa mtaa wote wameteuliwa, na walioomba wenyekiti wa vitongoji na vijiji kwa mkoa wetu wa Mwanza wote wameteuliwa. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kampeni na kwa ajili ya kushiriki uchaguzi tarehe 27, na tunaamini kwamba CCM itashinda kwa kishindo.
Nini siri ya Chama cha Mapinduzi majina ya wagombea wake wote kurejea? Na tumekwisha kusikia kuna baadhi ya vyama vya siasa vikidai kuwa baadhi ya wagombea wao hawajarejeshwa.
Kwanza, Chama cha Mapinduzi ndiyo chama chenye uzoefu mkubwa wa uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania, na Chama cha Mapinduzi kinaheshimu sheria na taratibu kilizojiwekea ndani ya serikali yetu katika nchi yetu. Sasa huwezi ukawa unapeleka barua au fomu ya kujaza fomu unavyotaka wewe tu, kwa sababu ili utafute visababu sababu vya kuleta maneno. Unajua, mtu ambaye ameshindwa huwa anatafuta sababu. Sasa wenzetu wanatafuta sababu tu za maneno, lakini hawakufuata utaratibu wa ujazaji wa hizo fomu, na ndio maana inawezekana nisilisemee hilo, na ndio maana hawajateuliwa. Ila CCM tumejaza vizuri, tumehakiki, tumekwenda kufuatilia wenyewe. Viongozi wa wilaya walishuka chini, viongozi wa kata walishuka chini, wanasheria wetu walishuka chini kwenda kuhakiki fomu moja moja na kuthibitisha fomu imejazwa vizuri, na ndiyo siri ya ushindi ambao tumeupata kwa awamu ya kwanza katika uteuzi huo.
Mnakwenda katika awamu ya kampeni. Kwanza nataka kujua pengine mmejipanga vipi kwenda katika zoezi la kampeni, hasa kwa kufanya kampeni ambazo zitaendelea kudumisha amani na umoja.
Mimi naamini unafahamu falsafa Mheshimiwa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya 4R. Sisi mpaka sasa tunakwenda kwa ile falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutafanya kampeni za kistaarabu na tutashinda uchaguzi kistaarabu. Ni imani yangu kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa kampeni zinaandaliwa vizuri na ratiba tumeziandaa vizuri, na tutashiriki uchaguzi vizuri na tutashinda uchaguzi bila kuwa na shida yoyote katika maeneo yote ndani ya mkoa wetu wa Mwanza.
Katibu, kwa nini unaamini ya kwamba Chama cha Mapinduzi mtashinda katika uchaguzi huu licha tunaona kwamba katika baadhi ya maeneo viongozi ambao walikuwa wakitokana na Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakinyoshewa vidole kwamba hawakufanya vizuri?
Chama cha Mapinduzi kina mchakato kwanza wa ujazaji wa fomu, pili kura za maoni, tatu vikao vya uteuzi. Tumefanya upembuzi yakinifu kujua wagombea wetu wanakubalikeje kwenye maeneo hayo walioomba, lakini wale ambao hawajaonekana kuteuliwa ndani ya chama kabla ya serikali walikuwa na makando makando, na wale ambao hawajashinda kura za maoni ambao hawakuteuliwa tuliwaomba na wakaridhia, na wale ambao waliyeshinda kura za maoni ambao hawakuteuliwa pia wametuunga mkono baada ya kuwaambia mapungufu walikuwa nayo. CCM inajali utu, umoja na usawa. Walionyoshewa vidole asilimia kubwa, naamini wanayesema ni wapinzani, lakini ukiingia ndani ya CCM, mgombea CCM amepata kura 3,000, alafu watu wanne wanasema kwamba huyu hapana. Hivi unaweza kuwasikiza watu wanne au watu 3,000?
Lakini kuna baadhi ya wana CCM ambao wamekiacha chama na kuelekea upinzani wakionyesha kutokuridhishwa na mchakato ambao ulikuwa ndani ya chama.
Huyo sio mwana CCM, huyo alitumwa kuja kwa kazi maalum. Baada ya ile kazi yake kuona imeshindikana, ndio maana ameamua kuondoka. Mwana CCM hawezi kuondoka ndani ya CCM. Jana Yanga tumefungwa 3, hakuna mwana Yanga aliyechukua jezi ya Yanga akaitupa, wala hakuna mchezaji. Tumepeana moyo kwamba tumefungwa 3, kesho kutwa tutajiandaa, kwa sababu waga tunawafunga watu. Sasa wewe umeenda leo tu kwenye kura za maoni umeshindwa, unahama chama kingine, wewe unafaa kuwa mwana CCM? Huyo sio mwana CCM ndugu yangu.
Mnatazamia ushindani kiasi gani kutoka kwa vyama shindani ambavyo kimsingi mnakwenda kushindana navyo katika uchaguzi huu?
Huu ushindani sio ushindani brother, tunaenda kwenye mazoezi kujiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Huo wa rais, wa bunge na madiwani. Huo ndio uchaguzi ambao sisi tunauangalia. Haya ni mazoezi, tunaamini mazoezi tutakayofanya, tutafanya mazoezi ya kistaarabu, hatutobutuana, hatutoumizana, ili uchaguzi wa mwaka 2025 ndio tunaingia kwenye kushinda kwa kishindo.
Kwa nini katibu unasema mazoezi ingali ya kwamba mtapeleka sera kwa wananchi ili wananchi waamue kuwapigia kura ama kutokuwapigia kura?
Sasa wananchi wameamua kutupigia kura, ndio maana tumeanza na kura za maoni. Wananchi wameshachagua sasa hivi. Mpaka sasa CCM kama CCM tuna vitongoji zaidi ya 3,000 na kitu, tumeshapita bila kupingwa 3,000 2,000 na kitu. Hebu fikiria hapo, katika vitongoji 3,446 sio, tumeshashinda vitongoji 2,000 na kitu, zimebakia 1,000. Sasa hiyo si mazoezi ndugu yangu? Haya, mitaa tulionayo mpaka sasa, kuna mitaa ambayo tumepingwa labda mitaa 100 katika mitaa 356. Hayo si mazoezi ndugu yangu? Tulitakiwa kama ni upinzani upo, tulitakiwa tubane kubanane kuanzia vitongoji vyote tuwe na wapinzani, vijiji vyote tuwe na wapinzani, mitaa yote tuwe na. Ndio nasema huo uchaguzi. Sasa huu uchaguzi mzee, mimi nimeshashinda asubuhi kabisa.
Nini ujumbe wako sasa kwa wana CCM kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Waendeleze umoja na mshikamano katika mkoa wetu, lakini pia tuendelee kushikamana. Uchaguzi ni uchaguzi tu. Naweza nikasema kwamba uchaguzi huu, haya maeneo yote ambayo tumepingana na wenzetu hatutoachia, tunaendelea kushinda. Na waomba wana CCM wa umoja wao na mshikamano waendelee kushirikiana ili kuhakikisha vitongoji na vijiji na mitaa ambayo wenzetu wametupinga tuhakikishe tunashinda kwa kushinda, tuhakikishe tunashinda.